Januari 12 mwaka 2016. Mtazamaji, karibu basi katika Jahara kutoka hapa Mlimani TV. Miaka 52 iliyopita Zanzibar ilikuwa ikifanya mapinduzi yake kabisa ya kwanza chini ya waasisi wa taifa la Zanzibar. Karibu basi mtazamaji katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya Jahara, ambapo basi tunaweza kuzungumza mambo mbalimbali kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu ni David Nkya, na basi hapa studioni ninaye mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye ni Adolf Mkono. Bwana Mkono, karibu sana.
Asante sana, kushukuru.
Asante. Heri ya mapinduzi.
Nakushukuru, tunashukuru Mungu.
Heri ya mwaka mpya pia.
Asante sana nawe pia.
Asante sana.
Ndio.
Tuanze kuangalia mtazamo wako kuhusu mapinduzi ya Zanzibar na hali ya kisiasa visiwani mle hivi sasa.
Yeah. Nakushukuru sana ndugu Nkya. Lakini nafikiri kitu kimoja tofauti na mapinduzi ya miaka yote, sherehe za mapinduzi ya mwaka huu nafikiri zinafanyika katika kipindi ambacho na katika mazingira ambayo kidogo ni tofauti na miaka mingine, hasa ukizingatia huu mgogoro ambao unaendelea kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Wananchi CUF kutokana na matokeo ya uchaguzi, kufutwa kwa uchaguzi uliofanyika mwezi wa 10.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kuona kama Wazanzibari mpaka sasa hivi hao kitu kimoja, na lazima tufahamu kwamba katika mazingira ya sasa hivi ni kwamba tunapokuwa tunasherehekea kitu ambacho tunakichukulia kama ndicho kitu ambacho kimeunganisha taifa, ni vema taifa likawa katika hali ya umoja, kitu ambacho mpaka sasa hivi wakati tunaelekea kwenye sherehe za mwaka huu ni kinyume kabisa na hali ilivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi utakuwa unafahamu kwamba sehemu ya uongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar hawataweza kushiriki sherehe hizo.
Labda kabla sijaondoka hapo nikuulize, kuna baadhi ya viongozi ambao wameapa kutokwenda kwenye hizi sherehe. Hii inasaidia nini sasa katika kuleta ule kuondoa msuguano ule?
Mimi nafikiri hapo kitakachofanyika ni issue ya kisiasa. Ni issue ya kisiasa kwa sababu katika mambo ya siasa kuna njia nyingi za kuweza kutuma ujumbe. Kwa hiyo mimi nadhani kitendo cha Maalim Seif kutokuweza kuhudhuria sherehe hizo, anatuma ujumbe kwa jumuiya mbalimbali za kimataifa kwamba bado Zanzibar hali si shwari. Kwa hiyo kama kuna watu wanapaswa kuongeza jitihada katika kushughulikia mgogoro huo, ni lazima wajaribu kuongeza jitihada za kuweza kushughulikia hilo swala. Na wakati mwingine kuna masuala yanazuka hapo ambayo ni masuala ya kitaalamu kuhusiana na mambo ya katiba na siasa, kwamba wale viongozi mpaka sasa hivi si viongozi halali, kwa sababu zile sherehe zinahusisha mambo ambayo wakati mwingine ni mambo ya katiba, ikiwa ni pamoja na haya mambo ya kupiga mizinga 21 na kagua gwaride. Sasa kama kuna mgogoro wa katiba, watu bado hawajakubaliana kwamba ni je ni halali mpaka sasa hivi Dr. Shein kwamba ni rais halali wa Zanzibar ama ni kwamba amefanya mapinduzi ya kikatiba kama alivyokuwa akidai Maalim Seif, basi unaweza kuona kwamba katika mazingira hayo kitendo cha mmoja wa viongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar kutohudhuria bado kunaendeleza shinikizo na wakati mwingine mjadala mpana kuhusiana na mgogoro au mkwamo wa kisiasa kule visiwani Zanzibar.
Kuna athari gani kwa viongozi pamoja na baadhi ya watu ambao wanaunga mkono wale viongozi kutokwenda kwenye maadhimisho haya hususan kitamaduni?
Mimi nafikiri kwanza hata tukichukulia katika mazingira ya kawaida kwamba umeandaa sherehe ambayo unategemea kwamba watu wataona ukisherehekea, ukionyesha maendeleo kwa zaidi ya kipindi hicho chote ambacho umekuwa huru, lakini ndani ya nyumba moja kuna watu ambao hawawezi kushiriki. Mimi nafikiri unakuwa ni ujumbe tosha kwamba hii hali si sawa kabisa. Kwa mfano jana, kama utakuwa umeangalia, kuna kiongozi mmoja mwandamizi ndani ya serikali ya mapinduzi Zanzibar alikuwa akijaribu kuonyesha kwamba ile sherehe mtu yote ambaye hataweza kuhudhuria, ambaye anataka kufanya kinyume na ile sherehe inayoendelea pale, kwamba angeweza kuchukuliwa hatua. Lakini lazima tujue kwamba katika sherehe sio sherehe ni jambo ambalo tunategemea kila mtu ashiriki kwa hiari yake bila kulazimishwa. Sasa unapoona serikali inaenda kutumia nguvu katika kuhakikisha kwamba watu wanashiriki, watu haikuwahi kutokea sherehe ikawa ni lazima. Mimi sidhani kama ni sahihi kwamba sherehe mtu aweze kulazimishwa kwenda kuhudhuria sherehe. Kwa hiyo mimi nadhani upande wa Maalim Seif ambaye anakataa kuhudhuria zile sherehe akitegemea kwamba kuna ujumbe anataka kuutuma, mimi nafikiri kwa upande fulani atakuwa amefanikiwa. Yawezekana athari isionekane moja kwa moja, lakini kile kitendo tu cha kuwanyongonyesha na wakati mwingine aibu, yani kwamba kuna viongozi wengine mpaka sasa hivi wanaelekea kususa kwa sababu tu Maalim Seif hayupo. Mimi nafikiri ujumbe wake Maalim Seif kwake utakuwa umefika. Lakini nje tu hata ya hapo, mapinduzi, sherehe za mapinduzi zinapaswa ziwahusishe Wazanzibari wote. Sasa kama baadhi ya Wazanzibari na hususan ambao ni wafuasi wa Maalim Seif hawatakuwa wameshiriki sherehe hizo, moja kwa moja kuna athari ambazo zinakuwa actually naweza kusema kwamba hizo sherehe zitakuwa tayari zimeshatiwa doa.
Zimeshatiwa doa.
Kwa hiyo tukubali kwamba kuto kushiriki kwake Maalim Seif kwenye hizo sherehe moja kwa moja kuna kwa kumeleta athari katika sherehe zinazoendelea sasa hivi kule visiwani Zanzibar.
Labda Mkono, uniambie katika siku kama hii ni vitu gani ambavyo viongozi wa kitaifa wanatakiwa kufanya ili kuondoa changamoto kama hizi?
Mimi nafikiri kwanza lazima tujue dhana nzima ya mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa inalenga nini, kwa sababu watu hawakuleta mapinduzi tu kwa sababu kwamba waje kutawala. Kuna mambo ambayo Mzanzibari alikuwa anahitaji sana. Moja, utakumbuka taifa la Zanzibar lilikuwa likitaka kuondokana na ubaguzi. Ubaguzi miongoni mwao Wazanzibari, watu wengine wakionekana wanatokea Pemba, wengine wanatokea na Unguja. Sasa lazima kipindi kama hiki ambacho kunafanya sherehe za mapinduzi Zanzibar, watu wajaribu kana kutafakari malengo ya mapinduzi, maisha bora waliokuwa wakiyategemea kwa Wazanzibari, umoja wa kitaifa tuliokuwa tunaupigania, malengo yaliyofanya kina marehemu Karume wanaamua kupambana kwa hadi kiwango kile, je, yameweza kufanikiwa? Sasa kama mazingira tunayaona sasa hivi hayatoi nafasi hiyo kwa viongozi wa sasa hivi kuweza kukaa na kutafakari, mimi nafikiri tunakuwa hatutendei haki siku kama hii ya leo ambapo tunaendelea na sherehe hizi. Lakini mimi kikubwa nifikiri viongozi wangeweza kukaa kujua mustakabali wa Zanzibar ni upi, mustakabali wa Zanzibar ni upi. Miaka zaidi ya 50 Wazanzibari bado wanaishi katika hali ya kutokuwa na amani. Sisi tuko bara huku tunaweza tukaona kwamba hali ya Zanzibar iko shwari, lakini sidhani kama hali iko hivyo. Watu wanaishi kwa wasiwasi, watu wanaishi kwa mashaka. Sasa malengo ya mapinduzi ilikuwa ni kuondokana na matatizo kama hayo, kwamba watu waishi kwa umoja, watu waamini kwamba nchi yao ni moja, watu waaminiane na waamini kwamba kwa kipindi kama hiki ambacho Wazanzibari wameweza kujitawala zaidi ya miaka 50, wangeweza kuwa na demokrasia ambayo ni demokrasia wazi kabisa, demokrasia uhuru kabisa, waweze kujamulia mambo yao. Lakini hali unaona kabisa kwamba ni kinyume tofauti na mambo yanavyoenda mpaka sasa hivi kwa Zanzibar.
Labda nikurudishe tena hapo, unaizungumziaje hali ya Zanzibar kwa miaka 52 ya mapinduzi kisiasa?
Katika siasa unaweza kuona kwamba Zanzibar imepita katika nyakati ngumu sana tangu kupata kwake uhuru mpaka tunakuja kuungana nao sisi kama Tanganyika na baadaye kutengeneza Tanzania. Nafikiri kwa upande wa siasa Zanzibar bado kuna changamoto kubwa kwamba Wazanzibari wanaona kama vile hawajawa huru kiasi kile walichokuwa wanakihitaji. Na hiyo yote ni kutokana kwamba mtazamo wao ni kwamba siasa za Zanzibar zinakuwa controlled na watu wa bara. Sasa sidhani kama hilo ni jambo ambalo Wazanzibari wote wanaweza kulikubali, kwamba matokeo ya siasa za Zanzibar yanategemea mtazamo wa siasa za bara. Hapo utaangalia kuanzia kwa lile jaribio la kutaka lile jaribio lililomuondoa madarakani rais wa kipindi kile Bwana Aboud Jumbe, kuondoka kwake madarakani mpaka anakuwa, kwa sababu alikuja Dodoma, baadaye tunaambiwa alifika Dodoma hakuweza kurudi Zanzibar kama rais, na mambo yakaendelea, na bahati mbaya sana viongozi waliopo sasa hivi walikuwepo na wengine walikuwa wanahusika. Lakini ukiangalia hata mgogoro wa CUF na CCM, nguvu kubwa inayotumika kuwaminya watu, kuminya sauti za watu wa Zanzibar mara nyingi inakuwa inatokea upande wa bara, na lazima tujue kwamba mimi naamini kama Zanzibar isingelikuwa na mfungamano wa kisiasa ambao aliufanya Mwalimu Nyerere kuhakikisha kwamba chama kimoja kinaweza kikatawala pande mbili, mimi naamini kabisa mpaka sasa hivi hali ya kisiasa Zanzibar ingelikuwa tofauti. Yaani kama tungekuwa tunasema kwamba CUF na CCM Zanzibar ni vyama vinavyojitegemea kwa upande ule, mimi siamini kama hali ingekuwa hivyo.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Mlimani TV na tupo katika Jahara sehemu ya kwanza. Hapa nipo na Adolf Mkono, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia mtaalamu kabisa wa masuala ya siasa, tukijaribu kuangalia basi siasa za Zanzibar katika miaka hii 52, hususan baada ya kupata ama kupitia ile sehemu ya mapinduzi. Mkono, kuna sababu ya kuangalia maslahi ya kichama wakati wa kutatua mgogoro kama huu?
Katika mazingira ya kawaida upande wa wananchi wao wanaweza wasilipe kipaumbele kutanguliza maslahi ya kisiasa, lakini mimi nafahamu kwa sababu mambo yote yanaenda kisiasa, haiwezi kuepuka watu kutanguliza masuala yao ya kisiasa. Kwa hiyo mbele ya macho ya watu tunaweza kusema kwamba hakuna kutanguliza masuala ya kisiasa na nini, lakini moja kwa moja ni ngumu sana kwa sababu yale mambo yanayofanyika.